Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani ya balagha, na leo tunaendelea katika darsa letu la at-tauria. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi,
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darasa letu la at-tauria. At-tauria tu ni nini? Tunasema an yutlaqa lafdhun lahu ma'nayani ahduhuma qaribun wal ukhra aw wal akhar ba'idun fayuradu al-ba'idu minhuma wa yuwara anhu bil qarib wa tanqasimu at-tawriyatu ila arba'ati aqsamin. Wataalamu wa balagha wanasema tauria ni nini? Ni kuachiliwa neno, neno ambalo bila shaka lina maana mbili. Maana ya kwanza ya karibu na maana nyingine ya mbali, lakini malengo ni maana ya mbali katika hizo maana mbili, basi hufichwa ile maana ya mbali kwa kuwekwa maana ya karibu. Tunakwenda sawa mzee?
Panafichwa maana ya mbali kwa kuwekwa maana ya Tunakwenda sawa?
Karibu.
Lakini watanqasimu tauriyatu ila arbaati aqsamin, na hiyo tauria imegawanywa katika makundi mangapi?
Manne.
Kundi la kwanza tukasema ni nini?
Almujarrad,
Kundi la pili,
murashah,
kundi la tatu na kundi la nne ndo leo tunasoma inaitwa almuhayyaa.
almubayyan.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kundi la kwanza katika tauria linaitwa almujarradu au almujarrada. Tunakwenda sawa? Kundi la pili linaitwa almurashaha. Kundi la tatu linaitwa almubayana na kundi la nne linaitwa almuhayyaa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Maana yake tukizungumza almuhayyaa, maana yake ni ile tauria inaandaliwa kabisa, kwa maana kule kuficha ile maana kunafanyiwa maandalizi maalum. Hapo ndo utawajua mashehe wa kitasawufu jinsi walivyokuwa mafundi katika kuichezea lugha, namna wanavyoweza kucheza na lugha katika hali za aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa almuhayyaa ni nini? Wataalamu wa balagha wanasema hiya allati, nayo ni ile ambayo la taqai tauriyatu fiha, hakipatikani kificho ndani ya maneno hayo au neno hilo, illa bilafudhin qablaha, isipokuwa kwa kuja tamko lilokuwa kabla yake. Yani linakuja tamko lilokuwa kabla hicho kificho chenyewe. Tunakwenda sawa? Na ndio inaitwa almuhayyaa, kwa maana ni kificho kilichoandaliwa. Tunakwenda sawa mzee?
Naam.
Eiwa. Sasa au baadaha, au wakati mwingine linaweza likaja neno, lakini hilo neno ambalo linalokuja baada yake kwa lengo la kufichua ile siri iliyofanyaje, iliyofichwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Fahiya qisman, nayo hii at-tauriyatul muhayyaa nayo imegawanywa katika makundi mangapi? Mangapi?
Mawili.
Fal awwalu, kundi la kwanza, wa huwa ma tatahayau bilafdhi qabl, ni ile ambayo bila shaka imeandaliwa kwa neno la kabla. Tunakwenda sawa? Imeandaliwa kwa neno la Tunakwenda sawa?
Kabla.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Lazima litangulie neno ambalo kisha likishatangulia hilo neno manake linaandaa maana ya mbali. Tunakwenda sawa? Na linaficha hii maana ya karibu. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Ili mambo yaweze kupatikana katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nahau, mfano wa maneno haya unaweza kusema hivi: wa adhharta fina min samaika sunatan fa adhharta dhaka alfardha min dhalika nadbi. Sawa? Ukifasiri kiwahabi hapa amepotea mzee. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kiwahabi inafasirika hivi: wa adhharta fina, na umedhihirisha kwetu sisi, min samaika sunatan, kutoka katika mbingu zako umedhihirisha nini? Suna. Tunakwenda sawa? Fa adhharta dhaka alfardha, ukadhihirisha hiyo faradhi, min dhalika annadibi, kutoka katika ile sunna. Tunakwenda sawa? Mzee, mbona unashangaa? Ndio maneno ya kibalagha haya. Sasa Wahabi likisikia maneno haya mishipa ya shingo inaanza kusimama. Na waona hao watu wanasema ya kwamba faradhi imetokana na sunna, mishipa ya shingo. Kumbe maskini hayajui kama kuna tauri hapa. Wataalamu wameficha mambo kupitia katika maneno, wakakuwekea maana ya dhahiri, lakini wameficha maana ya, si ndio maana ya tauri ya an yutlaqa lafdhun lahu maana
Maana
yani, sawa, ahduhuma qaribun wal akhar ba'idun, maana moja katika hizo ya karibu ndio kama hivi ambayo tunasoma, hizi ni maana za karibu, na maana nyingine ni ya Mbali, lakini malengo ni kutafuta ile maana ya wapi. Sasa katika hali za namna hiyo lazima uwe na fani hizi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Narudia tena ili muelewe, alafu ndo almuhayyaatu hiya allati, muhayyaa ni ile ambayo la taqa'i tawriyatu fiha, ambayo hakipatikani kificho katika atauria inapokuwa muhayyaa, illa bilafudhin, isipokuwa lazima kupatikane tamko moja au neno moja kablaha, kabla ya hiyo tauria yenyewe. Tunakwenda sawa? Au baadaha, au ilije neno baada ya hiyo tauria yenyewe. Tunakwenda sawa mzee Sazo? Tena fahia qismani aidan, nayo imegawanya katika sehemu ngapi? Moja, huwa ma tatahayau bilafdhi qabla, ni ile ambayo imeandaliwa kwa neno linalosomeka, neno lilokuwa kabla ya hiyo tauria yenyewe. Yani kabla ya kuletwa yale maneno ya kificho, linaanza kuja neno kabla, linaiandaa kile kificho ambacho kinachokuja. Tunakwenda vizuri eh? Ndio maana inaitwa almuhayyaa, inaandaa, kwa maana inaanza kuandaa kwamba jamani, muwe makini hapa, ili neno linalokuja halifasiriki hivyo mtakavyoleta nyinyi. Tunakwenda sawa? Ndio mashekhe wa tasawuf vitabu vyao karibu vyote tauria zimejazana mle. Ukikurupuka ukachukua dhahiri, unaanza kuwabidiisha watu, utawatukana watu, kumbe maskini wewe tu maarifa yako 0.0.00 na maarifa yako na ubongo wako wa kuku una afadhali. Wallahi ni hatari sana. Haya, sasa tunaanza kutafsiri ili tuione sasa atauria mahala ilipokaa. Tunaanza kiwahabi. Wa adharta fina, na umemdhihirisha kwetu. Hii adharta kisarfa si mnajua adhara yudhhiru idharan, sawa. Adharta aslu lkalima dhahara, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alhamzatu litadiyya walikhraji min hali ila hali fasara adhahara. Thumma uskinat fa'u lkalimati litamami binai fasara adhhara yudhhiru idhhara. Sawa, idharan ndiyo maneno jinsi yalivyo. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo wa adhharta fina, na umemdhihirisha miongoni mwetu, sawa. Min samaika, kutoka huko wapi? Mbinguni kwako. Wewe nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunatan au sunnatan, umedhihirisha sunna, sawa. Aya, faadhaharta, na ukaidhihirisha baada ya hiyo sunna, dhaka alfardha, ile faradhi, min dhalika nadbi, kutoka katika ile sunna. Angalia mishipa ya shingo ya Wahabi inapotoka hapa, yani faradhi imetokana na sunna. Hujaelewa mzee, haya maneno yana watu wake na maneno yana taaluma zake. Ilmu ukiwa huna, kaa kimya kama unanyolewa. Kabla sijafasiri kimaarifa, twende sasa hapa. Falfaradhu, naanza kufungueni sasa neno faradhi, dhaka alfardha, tunaona, simeona hapa. Falfaradhu, neno hilo faradhi, wanadibu, na neno nadibu kwa maana sunna, maanahuma, maana zake haya maneno mawili, alqarib, tena ya karibu, alhukman, hapa kuna kafwe, ni maneno ya kihukumu, ashariyani, na ni maneno ya kisharia. Tunakwenda sawa? Haya maneno kwa maana yake ya karibu ni maneno yanayotumika katika masala ya kisharia, Na katika masala ya kihukumu. Ukiulizwa hii ni nini, unasema hii ni faradhi, hiyo ni hukumu na ni mambo ya kisharia. Au hii ni nini, tutasema hii ni sunna na ni mambo ya kisharia. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo yanatumika katika hali za namna hiyo. Hiyo ni maana ya karibu, na ndio ambayo tumefasiri kiwahabi wahabi hapa, kwa sababu tumefasiri kwa maana ya karibu. Haya, twende sasa. Walbaidu, na maana mbali ya maneno alfardha, sawa. Alfardu, neno ila albaidu alfard, lakini kadhalika na maana ya mbali katika neno alfardu, maanahu, maana yake alata, ni kipaji au kutoa. Sawa, kutoa ndio maana ya wapi? Ya mbali. Maana ya karibu ni faradhi, lakini maana ya mbali alata, kutoa. Tunakwenda sawa? Wanadibu, na neno nadibu kwa maana ya mbali, arrajulu assari'u fi qada'i alhawaij, ni mtu mwepesi sana wa kutekeleza haja za watu, ndio maana ya nadbu. Tunakwenda sawa? Ndio maana ya nini? Sunna. Lakini hapa ili neno lina maana ni mtu ambaye mwepesi wa kutekeleza haja za. Unaona hii maana ilivyokuwa mbali na nzito kuifahamu. Sasa unaifahamu vipi ya kwamba hapa pamekusudiwa atauria? Twende sasa hapa uone vizuri. Walaula dhikru as-sunna, kama sio kutajwa neno hili sunna, sawa.
Sunna
Lamma tahayaati tauriyatu, wala pasingeandaliwa hilo fumbo, sawa. Wama fahima alhukman, na wala yasingefahamika ya maneno mawili ya kihukumu. Neno la faradhi lisingefahamika maana yake iliyokusudiwa, wala neno la sunna lisingefahamika maana yake iliyo. Kwa pakatangulizwa neno likaja kuandaa kwamba jamani, hii fardha inayosemwa hapa na hii nadbu inayosemwa hapa sio katika masala ya kisharia.
kusudiwa.
Mtakuja kuona tukitafsiri yani kimaarifa sasa, sio kiwahabi. Sawa, tunakwenda vizuri hapo?
Naam.
Haya, wathani na sehemu ya pili hapa tumesema kuna imegawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza linakuja neno kabla ya hiyo yenyewe, hiyo nini, tauria yenyewe ambayo tumeona nini, sunnatun, sunnatan, sawa, ambayo limekuja neno sunnata kabla ya nini, ya tauria yenyewe, ambayo tauria hapa nini, ni faradhi na sunna. Tunakwenda sawa? Sasa sehemu ya pili nini? Wa huwa ma tatahayau, ni ile ambayo inayoandaa hiyo hilo fumbo lenyewe, sawa, bilafdhi ba'd, kwa neno linalokuja baada. Hii ilikuwa neno la kabla. Tunaona hii sanatan ipo kabla ya neno fardhi na nadibi, sawa. Kwa hiyo inaandaa, lakini hapa kuna neno linakuja bilafdhi ba'd, neno la baada, sawa. Ka qauli al-Imami Ali, kama kauli ya Imamu Ali radiyallahu anhu fil Ash'ath ibn Qais, akimwelezea mtu mmoja Ash'ath ibn Qais, anasema annahu kana yuharriku shimala bil yamin. Sawa, huyo al-Ash'ath alikuwa anautikisa mkono wa, tafsiri ya Kiwahabi sasa hiyo, alikuwa anautikisa mkono wa kulia kwa kutumia mkono wa kushoto. Mnaelewa nyinyi? Yeye anakamata mkono wa kulia tiki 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 tiki. Nyinyi mmeelewa nini hapo? Sasa tafsiri ya Kiwahabi atasema maneno alafu ataanza kutolea mishipa ya shingo. Ndio maana tunasema wale watu ni wajinga. Wale watu ni wajinga, hawajui chochote. Wewe mzee Katozo unanielewa? Kuna mtu kashika mkono wa kulia alafu anafanyaje? Kiti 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 kiti. Wewe unaona maneno ni sawa sawa? Sasa kuna jitu hapa linatoa mishipa ya shingo haya maneno. Halijaelewa, halitaki kuwauliza wenye maneno yao. Linataka kupambana lenyewe kuyaelewa wakati lisha ya maneno yashamshinda kuyaelewa. Alafu anataka kuendelea kupambana kule kwamba hivi ndio. Wewe mzee vipi? Kaa chini. Fundishwe tu basi, hakuna njia nyingine. Tunakwenda sawa? La si hivyo utaendelea kuwa jahil murakkab, utaendelea kuwa mjinga tu.
Tunakwenda sawa? Maneno ya Imamu Ali anasema akimwelezea bwana mkubwa Al-Ash'ath Ibn Qais annahu kana yuharriku shimala, alikuwa anatikisa mkono wa kushoto biliamini, kwa kutumia mkono wa kulia. Hussein anacheka, anaona du, maneno hatari sana. Fashimalu, mkono wa kushoto, maana ha alqarib, maana yake ya karibu ni nini? Dhiddu lyamin, ni kinyume cha mkono wa kulia. Ukisema wa kushoto maana yake huu hapa, tunakwenda sawa, ni kinyume cha wa kulia. Haya, walbaid, na maana ya mbali, jamu shamla, ni kukusanya mambo yote. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo maana ya maneno haya Imamu Ali, maanake Imamu Ali alikuwa anakusanya mambo, anavumilia, ndio maana yake. Magumu yakija anapokea, anavumilia, anachukua subra, lakini mazuri yakija anayapokea, anafurahi na kuona raha. Ndio maana ya maneno haya. Lakini hii ni maana ya wapi? Ya mbali. Maana ya karibu ni kutikisa mkono, keche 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 keche, katika hali za namna hiyo. Sasa Wahabi huwa hawaendi kujua maana ya mbali, wao wanaishia kwenye maana ya karibu, mishipa ya shingo inasimama. Ndio maana tunasema watu ni wajinga. Tunaelewana vizuri eh? Fani hizi hawana, wanabambia bambia mambo tu, lakini hawajui chochote, matatizo matupu. Yaani kuanzia yule Wahabi alioasisia Wahabi mpaka huyu Wahabi mjukuu ni hivi hivi tu, uelewa wao ndio hao ovyo ovyo hivyo wote. Usione kelele ukafikiri zile kelele zina maana, hamna kitu shekhe. Haya, bwana mkubwa anasema walaula dhikru lyamin, kama sio kutajwa mkono wa kulia, baadahu, baada ya mkono wa kushoto, lama fahima minhu samiu, asingefahamu kutokana na habari hiyo nani? Msikilizaji. Maana lyadi alladhi bihi tauria, maana ya mkono ambao katika mkono huo ndio kuna fumbo lenyewe katika hali za namna hiyo, kuna kificho chenyewe hapo katika hali za namna hiyo. Sumeona hapa tumesema inakuja matatahaya bilafdhi baad, inakuja kwa tamko la baada. Ukisema yuhariku shimala, umeona anatikisa mkono wa kushoto, biliamini, hii biliamini kwa kutumia mkono wa. Kwa hiyo hili ni neno limekuja baada ya shimal. Ingesema hivyo tu, angebaki tu hivyo, kana yuhariku shimala, alikuwa anatikisa mkono wa kushoto, basi ingekuwa habari imekwisha na ingekuwa maana yake ni maana ya dhahiri. Lakini aliposema biliamini, tayari hiyo imeshakuwa atauria. Tunakwenda sawa? Maana kilichokusudiwa sio maana ya dhahiri, keche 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 anatikisa mkono, maana yake anakusanya. Sawa, alikuwa anakusanya mambo yote, pasubira anasubiri, pakuumia anavumilia, pa furaha anafurahi. Ndio ilivyokuwa hivyo, ndio maana yake katika mazingira kama haya. Sasa Wahabi litajua nakuja kuchukua maneno ya watu yamejaa tauria, yamejaa kila aina ya fani, hayaelewi maskini, anaanza kuwatuhumu watu na kuwatukana. Haya, tunarudi hapa sasa. Tunatafsiri sasa kimaarifa. Wa adharta fina, na umetudhihirishia kwetu sisi, min samaika, kutoka mbinguni kwako, sunnata, umetuletea mvua Mola wetu. Mvua imekuja, umetuletea kutoka wapi? Mawinguni. Umetuletea nini mzee? Kwa sababu mawinguni hazikai sunna huko. Tunaelewana vizuri? Haya, fa adharta dhaka alfarda, basi kwa hali ya namna hiyo mvua imekuja sasa, tayari umeshatuletea faradhi, umetupa riziki, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Min dhalika nadbi, kutokana na ile sunna, kwa maana na ile mvua ambayo ilikuja hapa ardhini, ndio maana yake katika hali za namna hiyo, kwa sababu mvua ikija watu wanalima, inakidhi haja za watu.
Neema inashuka
Tunaelewana vizuri? Mvua ikija watu wanalima, haja za watu zinafanyaje? Zinakidhiwa. Ndio maana akasema nadbi ni nini katika maana ya mbali? Akasema arrajulu sari'u fi qada'i lhawaiji, ni mtu ambaye ni mwepesi katika kukidhi haja za.
watu.
Sasa Wahabi atajua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Mmeelewa?
Naam.
We mzee unanielewa?
Sahihi kabisa. Kwa hiyo kinachotoka mawinguni ni nini?
Mvua.
Kinachotoka mawinguni ni nini?
Mvua.
Ndio maana kuna aya zingine Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha kutoka mawinguni riziki. Riziki inatoka wapi?
Mawinguni.
Sawa. Al-alaqatu almusabbabia, maana yake inakuja nini? Mvua. Ikishakuja mvua, watu wa kilima wanapata mazao, wakishapata mazao riziki inaingia. Ndiyo maana yake al-alaqa almusabbabia, kinachosababisha watu kupata. Nyesi mmesoma majazul mursal kule, asababia, almusababia, aljuzia, alkullia, itibaru makana, itibaru mayakunu, alhaliya, almahallia, na zingine nyingi mnazijua nyinyi.
Tayib, tayib.
Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo katika hali ya namna hii leo tutakuwa tumeangalia zile aina nne za nini? Za at-tauria. Aina ya kwanza tunaitazama ni almujarrada, ambapo hapa nitaiwekea shairi yake kesho, alafu watu waanze kupopotoa majambo hapa, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Alafu tukasoma almurashaha, tutaiwekea hatta yu'tul jizyata. Mwenyezi Mungu anasema kuna watu inatakiwa watoe jizya, sawa, kodi ya kichwa kwa kichwa, min yadi au ala yadi au kama qala, tunakwenda sawa, kupitia mkono. Sasa hapo utatazama almurashaha hiyo mzee, utaona hapo mkono, sawa.
Naam.
Haya, kisha baada ya hapo tukasoma nini? Almubayana, tukasoma tauriyatul mubayana, sawa. Tukaona tawi limekaa mahala pa mtu au watu katika hali za namna hiyo, tunakwenda sawa.
Naam.
Kuna mtu alikuwa analia anasema, jamani, enyi wale ambao bila shaka mmeniacha mimi wakati nina tapa tapa, sawa. Katika hali ya namna hiyo akawa analalamika, vipi nitakuwa katika hali hii hali ya kuwa tawi ni kwa kukosa tawi, basi nikawa ni mtu mwenye huzuni katika hali za namna hiyo. Tukaona atauriatu almubayana, kaja kubainisha. Kisha baada ya hapo leo tumetazama atauriatu almuhayaa, kwa maana yenye tabia ya kuanza kuandaa. Ukishasikia kwa maana mbinguni kumetoka nini? Mvua, basi fardhi haiwezi kuwa faradhi hiyo hiyo unayojua wewe, kwa sababu ile neno lishaandaa kwamba kinachokuja huku hakiwezi kuwa na maana ya karibu, lazima kitakuwa na maana ya. Lakini kadhalika hii biliamini nayo maana yake inakwambia hii shimali ya hapa inakusudiwa, haijakusudiwa kwa maana ni maana ya nini? Ya karibu, bali ni maana ya ni kukusanya kila aina ya mazuri, anafurahia, mabaya anavumilia. Ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo panahitaji akili kubwa, panahitaji kuzisoma vizuri hizi kanuni kwa ufasaha. Na mimi nataka hizi kanuni tufanye utaratibu, mziweke wapi? Alilmu bima hufidha, ilmu siku zote ni kile kilichohifadhiwa, sio tu kuweka kwenye madaftari au kwenye vitabu basi khalas. Hapa ndio kwenye ilmu tunakwenda sawa? Kwa sababu pamoja na kuandika, man kataba hafidha, mwenye kuandika ndio alio hifadhi, wa man hafidha far, na ambaye atahifadhi peke yake inaweza vitu vikafanyaje. Kwa hiyo andika na uhifadhi kichwani, hapo utakuwa. Mmoja anasema njia za ilmu ni tano. Jambo la kwanza, asumtu, kukaa kimya wakati darsa linaendelea. Lakini kadhalika jambo la pili, husnul istimai, kusikiliza kwa umakini ili usibebe matango pori, sawa. Jambo la tatu, baada ya kusikiliza kwa umakini, hifdhuhu, kuihifadhi ile ilmu unayoisoma, sawa. Jambo la nne, baada ya kuwa tayari umeshaihifadhi ile ilmu, jambo la nne, kuifanyia kazi, alamalu bihi, kuifanyia kazi, sawa. Na jambo la tano ni nini? Nashruhu, kuieneza sasa ile ilmu na wewe usikae nayo peke yako, wape na wengine. Hizo ndio kanuni tano za ilmu zinataka mtu awe hivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri katika yale ambayo tumeyasoma. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.